Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu na TikTok yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, kwa mara nyingine tena leo siku ya Jumamosi tunakupeni taarifa maalum. Juzi tulirusha kipindi kinachozungumzia kijana aliyekuwa yeye anasema ni Muislamu, anasema yeye sio mimi, na nanukuu kama alivyosema yeye, anasema ni Muislamu na akawafahamisha Waislamu wote duniani wajue. Unaposema kwenye mitandao ya kijamii, na maana unaifahamisha dunia, watu wote wajue kwamba unalolisema ni sahihi na wewe una uwezo kulitetea. Alisema kwamba Wakristo watakwenda peponi kwa ushahidi wa Qur'ani, akatoa aya moja ya Qur'ani katika surati Bakara na akatoa hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Wakristo watakwenda peponi. Tena akasema usinitolee mimacho, pepo sio ya mjomba wako, sio ya babu yako, sio ya kwako wewe. Ushahidi upo wa Qur'ani, uache kumtolea mimacho. Sasa mimi nika crash na siku crash, mimi nimetumia Qur'ani ile ile na maneno ya Mtume yule yule aliyemkusudia yeye amtetee. Kwa maana nzima leo kanipigia simu, anasema yeye ni Muislamu na anasema anaishi Kibaha, mkoa wa Pwani. Nikamwambia uko tayari kuthibitisha? Akasema naam. Akaomba mjadala na mimi. Sasa nachukua fursa hii kutangaza kesho saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku, kesho saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku tutakuwa live kwenye TikTok yetu ya Sheikh Mwaipopo, TikTok Sheikh Mwaipopo TV, TikTok ya Sheikh Mwaipopo TV, sio YouTube. YouTube itarekodi tu, lakini live tutakuwa TikTok na yule kijana tukifanya mjadala mkubwa sana akiwa kwake na mimi hapa. Nataka amekiri kwamba ataonesha aya ndani ya Qur'ani inayothibitisha Wakristo watakwenda peponi, na mimi nimemwambia nitatoa aya ndani ya Qur'ani inayothibitisha Wakristo hawaendi peponi kwa mujibu wa Qur'ani yangu, sio Biblia. Biblia ni kitabu chao. Sasa tutaangalia Wakristo wanaosema ndani ya Qur'ani ni Wakristo gani, ni Wakristo wepi? Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, usikose nafasi, ni fursa nyeti sana, uwe Muislamu uwe Mkristo, usikose fursa hiyo. Ukikosa hiyo fursa, kesho live TikTok, sio YouTube, narudia, tutakuwa live TikTok ya Sheikh Mwaipopo TV. Ukikosa hii, kwa kweli utakuwa umekosa uhondo, utakuwa umekosa ladha, utakuwa umekosa ukweli wa Qur'an, kitabu ambacho kimekuja kuthibitisha yaliyokuwepo, yaliyopita na yatakayokuwepo. Kwa hiyo nimependa nitoe leo, sina mada, ili ni tangazo kwa Waislamu wote na Wakristo wote. Kwa mara ya kwanza tumempata shekhe anayesema kwamba Wakristo wanakwenda peponi kwa mujibu wa Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi, naomba sana kesho mtege masikio saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku. Mimi nimeona ameomba na mimi nikamwambia mimi nataka tujadiliane na wewe munakasha, ili watu wajue ukweli uko wapi. Tunaweka watu njia panda. Sisi kama wahubiri kina Mwaipopo tunaposema inaonekana labda sisi tuna jazba au waongo au fitina au tuna chuki. Mimi sina chuki na Ukristo wala sina chuki na Uislamu, wala mimi siwezi nikautetea Uislamu. Uislamu unajitetea wenyewe. Uislamu unajitetea wenyewe, ulishajitetea wenyewe. Wala Uislamu hauhitaji sijui kutafuta mashahidi, umtafuta sijui nani, umtafuta shehe nani. Uislamu wenyewe. Kwa hiyo kazi unayofanya wewe ni kuisoma. Kazi unayofanya wewe ni kusoma na kufanya utafiti ndani ya vitabu vya Mungu na kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuwa una elimu wewe. Sasa kukosa kwako elimu sio kwamba Qur'ani haina majibu. Ina majibu ya kutosha kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana kesho tushiriki katika munakasha huu.
Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.